Guys, so hivi ndo namna ambavyo mimi huwa nafanya ili kusaidia mwili wangu usipate bed sore, kwa sababu as you all know mimi nimeshapata bed sore mara mbili. Mara kwanza nilipata nikiwa hospitali Muhimbili, ile nimefika tu wodini, kipindi hicho tulikuwa hatujui kabisa. Alafu mara ya pili nimekipata mwaka 2017 nadhani nilipata kutokana na nilichubuka, afu nilipochubuka kikapata infection. Kwa hiyo kilipopata infection ndo kikaanza kuchimba, lakini kile cha mara ya kwanza ndo kilikuwa kikubwa sana balaa. Okay, so baada ya hapo ni nini ambacho huwa nafanya mimi kusaidia kujizuia na bed sores? Kwanza mwanzoni nilikuwa natumia kitu kinaitwa Sudocrem. Sudocrem inasaidia sana kufanya mwili uwe niseme mnyevunyevu au niseme uwe yani sio mkavu, kwa hiyo si rahisi kupata kidonda. Kwa hiyo zamani nilikuwa natumia Sudocrem, lakini baadaye nikaja nikagundua hata Vaseline inaweza kusaidia. So as you know, katika maisha ya mtu mwenye spinal cord injury unafanya namna yoyote uwezavyo ili kusave cost. Sudocrem inagharimu sana sana sana, sijui 50,000, sijui ngapi, bei kubwa sana Sudocrem. So nikasema I need to opt something ambayo itakuwa affordable. Vaseline, ile Vaseline unatakiwa upate original Vaseline. Ile ni nzuri, ni nzito na inafanya mwili unakuwa moist muda wote. Kwa hiyo mimi napaka Vaseline asubuhi kabla sijavalishwa chochote, napaka Vaseline ya kutosha, yani like una massage kabisa, sio unapaka tu, una massage. Alafu baadaye yani kila nikibadilisha napaka Vaseline, na si kupaka tu, na massage everywhere kwamba damu itembee, kama kuna sehemu yote kumevimba kuna yeyuka. Hiyo ni number one, kupaka Vaseline. Alafu namba Vaseline au lotion yako yote ambayo unaiamini inakusaidia. Alafu namba mbili ni kulala. I mean ku change position. So nimeshajua jinsi ya kulala kwa kutumia tumbo. Mwanzo nilikuwa nalala kwa kutumia ubavu tu. Kwa siku hizi nalala kwa kutumia tumbo, which imekuwa very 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 effective kwa sababu nikikaa nakuwa nimekalia mwili mzima. Nikilala nikienda tena kulalia ubavu bado nakuwa nimelalia mwili kwa namna fulani. Sasa hii njia ya kulala kwa tumbo inasaidia sana kwa sababu huku kote nilikokukalia sasa hivi nikilala manake hakuguswi kabisa, kunakuwa kunapata hewa na kunakuwa free of pressure. Kwa hiyo njia ninayotumia ni hiyo. Ya kwanza ni kupaka Vaseline every time I change. Ya pili ni ku change position. Nakaa, nikikaa baadaye nalala kwa ndani ya hiyo siku moja. Nakaa asubuhi, ikifika muda ya saa 10 nalala, ikifika mida ya saa 2 nakaa tena, ikifika mida ya saa 5 nalala tena. Kwa hiyo hivyo ambavyo nakuwa nasumbuliwa kuenda kurudi kwenda kurudi, inasaidia kutembeza damu na inapunguza mgandamizo. Na kitu cha pili cha tatu ni kuhakikisha unakuwa mkavu. Mimi natumia diapers. Kwa hiyo kutumia diapers ni rahisi sana kuwa mbichi. Kwa hiyo mimi niligundua style yangu fulani hivi ambayo inanisaidia kuwa mkavu kwa muda mrefu. Nafanyaje? Cha kwanza nakunywa maji, yani sinywi maji all the time ovyo ovyo, hapana. Napanga kwa sababu ukinywa maji yanakuwa yanatoka. Ehe. Kwa hiyo mimi ninachofanya for instance, ninaamka asubuhi labda mimi nachelewa sana kuamka saa 4, saa 5 ndo naamka. Kwa hiyo nikiamka saa 5 sinywi maji kabisa mpaka mida ya saa 9. Sina uhakika kama ushauri unafaa, lakini ndo ninavyofanya na ninakaa mkavu. Kwa hiyo ikifika saa 9 nakunywa maji mengi mpaka hata lita 1. Nikinywa lita 1 naenda kulala saa 10. Kwa hiyo nikienda kulala hiyo saa 10 hayo maji yatatoka yote. Ikifika saa 2 nimekaa sina maji yote tumboni, nakuwa mkavu tena. Nikivaa diaper nyingine nakuwa mkavu kabisa. Mpaka ikifika saa 5 najua naenda kulala saa 5, saa 4 nakunywa maji mengi, 1 liter labda. Kwa hiyo nikienda kitandani yanatoka yote. Kwa hiyo never siwi mbichi kabisa, muda wote nakuwa mkavu. Kwa hiyo hizo ndo njia tatu ambazo nitakupa wewe. Ya kwanza ni Sudocrem au Vaseline, ya pili ni ku change position, ya tatu ni kuhakikisha unakuwa mkavu. Tumia mbinu yako yoyote, hii ndio ya kwangu. Okay, mpaka hata lita 1. Nikinywa lita 1 naenda kulala saa 10. Kwa hiyo nikienda kulala hiyo saa 10 Hayo maji yatatoka yote. Ikifika saa 2 nimekaa sina maji yote tumboni, nakuwa mkavu tena. Nikivaa diaper nyingine nakuwa mkavu kabisa, mpaka ikifika saa 5, najua naenda kulala saa 5, saa 4 nakunywa maji mengi, 1 liter labda. Kwa hiyo nikienda kitandani yanatoka yote. Kwa hiyo never siwi mbichi kabisa, muda wote nakuwa mkavu. Kwa hiyo hizo ndo njia tatu ambazo nitakupa wewe. I hope this is very helpful to you. Please tusipate bed sore, na kama unayo I hope utapona. I hope upone haraka, na ukishapona please take care of yourself, usipate tena bed sore. Thank you guys. If you have any question, kama una swali lolote niulize hapo kwenye comments, na pia kama wewe umekuwa na bed sores, please tuambie umefanya nini mpaka ukapona, na kama hujawahi kupata bed sore pia tuambie umefanyaje mpaka haujapata bed sores kabisa. Okay guys, stay safe, stay safe, bye.